Rasmi kujiuzulu nafasi yangu ya ujumbe wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM pamoja na nafasi zote za uongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi kuanzia leo Oktoba 30 mwaka 2017. Hali kadhalika, asubuhi ya leo nimemwandikia Mheshimiwa Spika wa Bunge Job Ndugai Mbunge barua ya kujiuzulu rasmi nafasi yangu ya ubunge wa jimbo la Singida Kaskazini kupitia tiketi ya CCM, nafasi ambayo nimeitumikia kwa vipindi vinne mfululizo tangu nilipochaguliwa kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 2000 hadi sasa hivi. Aidha, nimechukua uamuzi huo kutokana na kutokuridhishwa kwangu na mwenendo wa hali ya kisiasa nchini, ikiwa ni pamoja na ukiukwaji wa haki za kibinadamu, ongezeko la vitendo vya dhuluma dhidi wanavyofanyiwa baadhi ya Watanzania wenzangu na kutokuwepo kwa mipaka ya wazi ya mihimili ya dola, yaani serikali, bunge na mahakama, kunakofanya utendaji wa kazi wa kibunge, wa kutunga sheria na wa kusimamia serikali kutokuwa na uhuru ulioainishwa na kuwekwa bayana kikatiba. Vile vile naamini kwamba bila Tanzania kupata katiba mpya sasa, hakuna namna yeyote ya kuifanya mihimili ya dola isiingiliane na kuwepo kwa ukomo wa wazi na kujitegemea kwa dhahiri kwa mihimili ya serikali, bunge na mahakama, ambayo ndiyo chimbuko la uongozi bora wa nchi, na kuonesha kwa wazi kuwa madaraka yote yanatokana na wananchi wenyewe na kwamba serikali ni sharti iwe ya watu kwa ajili ya watu. Mimi naondoka na kukiacha Chama cha Mapinduzi CCM nikiwa nimekitumikia kuanzia ngazi ya wenyekiti wa Umoja wa Vijana UVCCM ngazi ya mkoa, nikiwa nimekuwa mjumbe wa kamati za siasa za wilaya, kamati za siasa za mkoa, ujumbe wa kamati ya wabunge wote wa CCM na mwisho kabisa nikiwa katika ngazi ya juu kabisa ya kuwa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa. Kwani nimejiridhisha kuwa kwa mwenendo wa hali ya kisiasa na kiuongozi na kiuchumi iliyopo sasa Tanzania, CCM imepoteza mwelekeo wake wa kuisimamia serikali kama ilivyokuwa hapo awali. Aidha, naamini kuwa kama ilivyotokea kwa mihimili ya bunge na mahakama kutokuwa na uhuru kamili bila kuingiliwa kiutendaji kwa namna moja au nyingine, CCM nayo imekuwa chini ya miguu ya dola badala ya chama kushika hatamu na kuikosoa serikali inapobidi, kama ilivyokuwa maono ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hivyo basi, kwa dhamira yangu na kwa uamuzi wangu mwenyewe, nikiwa na haki ya kikatiba, natangaza rasmi kukihama Chama cha Mapinduzi CCM siku hii ya leo, na nitaomba ikiwapendeza wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, basi waniruhusu kuingia malangoni mwao niwe miongoni mwa wanachama ili kuungana na Chadema na Watanzania wote wanaopenda kuleta mabadiliko ya kisiasa na kiuchumi nchini kwa kupitia mfumo wa kidemokrasia na uhuru wa mawazo. Vile vile nimeamua kujiuzulu kiti cha ubunge jimbo la Singida Kaskazini kuruhusu kufanyika kwa uchaguzi mwingine ili wananchi wapate fursa ya kuchagua itikadi wanayoona inawafaa kwa majira na nyakati zenye changamoto lukuki nchini Tanzania kama hivi sasa. Ni imani yangu kamwe hayatakuwa ya bure maneno haya, wala uamuzi huu ninaofanya leo mbele ya Watanzania, ili kwamba sote kama taifa tuingie kwenye mjadala wa kuijenga upya misingi ya nchi yetu. Ni maombi yangu kwa Mungu kuwa haki itamalaki Tanzania, upendo na amani na mshikamano wa watu wa imani za dini zote.
Wana watu wenye mitazamo ya kiitikadi, itikadi tofauti za kisiasa na makabila yote nchini Tanzania. Umoja huo na mshikamano huo ni maombi yangu uimarike zaidi. Ningeomba tushindane kisera na turuhusu tofauti za mawazo miongoni mwa wananchi wa kawaida na miongoni mwa wananchi wale ambao wamechaguliwa kuwa viongozi wetu, lakini tubaki kama ndugu, tubaki kama taifa lililo imara na nchi yenye adili. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.
Nafikiri.